Weka mikono kwenye kichwa hapo. Kwa nini sasa unalia? Nakutesa?
Ndio.
Haya ndo maisha, nilikwambia kuwa uyaone. We kila siku unakaa tu kizembe.
Ndio kaka, lakini mbona hujanilisha siku zote?
Kaa chini kwanza. Kaa chini kabisa. Unalalamika nini? Utabeba kesho spana. Na yale makoti ya babako Ima umefua na kuuliza.
Ndio shefu.
Una uhakika?
Ndio. Hiyo kaka, mbona unanifanyia hivyo?
Nyamaza, asubuhi unataka mkate mzima utaki?
Nataka.
Na chai vikombe vitatu asubuhi, sawa?
Ndio.
Nisione machozi. Tena mwisho leo afu ukikaa na mimi mambo ya kulia sitaki.
Jina langu ninaitwa Elvis Felix. Shule yangu inaitwa JK Anderson and Primary School English Medium. Nyumbani kwetu ni Tabata, Tabata Liwiti. Ninasoma darasa la kwanza, nina miaka 7. Mimi napenda sana kuigiza na nimeanza mwaka jana kuigiza, na kakaangu ambaye ananifundisha kuigiza ni kaka Matembo, na nimeamua kuigiza kwa sababu nimeona na kipaji cha kuigiza. Ndoto zangu napenda kuwa kama msanii Gabo. Napenda uchezaji wake kwa sababu anajua sana kuigiza na ananifundisha na kunifurahisha pia.
Gwalo.
Suzi yule.
Gwalo, sikia. Gwalo. Gwalo.
Kama nikutana na Gabo nitamuuliza alianzia wapi mpaka akafika hapo.
Salim Ahmedi ndio jina langu kamili, nilopewa na wazazi wangu wawili, liko kwenye kadi yangu clinic, lakini hata kwenye ganda la kusafiria naizungumzia passport utalikuta jina hilo. Gabo Zigamba ni jina la kutafutia riziki ambao watu wanapenda kuniita hivyo. Sanaa tangu mwaka 2006 nilianza, lakini nilikoanzia hasa vipaji vilianza kuonekana shuleni na vitu kama hivyo, ila rasmi sasa 2006 nikaona kwamba kuna uwezekano usidhihirishe kipaji chako kama hauna elimu. Kwa elimu ya sanaa nilianza kuifuatilia 2006, nilianzia pale Parapanda Arts, ilikuwa iko Mabibo pale, na harakati ziliendelea pale.
The fool is a person who talks because he want to talk. But wise people.
Pia ningemuuliza anapoenda kushuti anafanyaga mazoezi.
Mazoezi lazima, hata kama nisingefanya mimi, lakini lazima sana. Ila mimi binafsi yangu kabla sijaingia location lazima nifanye mazoezi, kujizoeza hali ya script ambayo nimepewa. Hii script umepewa inamzungumzia mtu fulani, lazima sasa umvae yule mtu. Kwa hiyo unahitaji mazoezi ya kinifu ili kwenda kutenda kitu ambacho tayari mtu alikiumba akakuwa amekihamishia kwenye script. Kwa hiyo jibu ni kwamba mazoezi huwa wanafanya.
Gabo, unatusaidiaje sisi watoto ambao tunapenda kuigiza?
Binafsi yangu kuwasaidia watoto ambao wanapenda kuigiza, sintaweza. Kama nitaweza basi nitakuwa naweza kumsaidia mtu mmoja mmoja ambaye anakuwa amehitajika kwenye script pendwa ambayo imeandaliwa. Ila hapo mbele kwenye nguvu zaidi, basi tunakusudia ambao wanatamani kufika pale jicho lao la tatu linapotizama.
Ningependa kujua wewe ni Makonde?
Mimi si Makonde. Mimi ni Mdigo na Mgunya, mtu wa Tanga. Kwa mama, kwa baba, lakini kwa mama ni Muhehe na Mnyakyusa. Kwa nimechanganya kidogo hivi. Kwa si Makonde. Kwanza nikupe hongera Elvis Felix kwa ujasiri wa maswali pendwa ambao umeweza kuniuliza mimi, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwako na wote ambao wangetamani kujua na kufahamu zaidi.
Nisamehe mama. Mama nisamehe. Nimekosa mimi mama. Mama nisamehe mama.
Usifanye hivyo bwana, mimi sitaki. Mbona unielewi? Sitaki.
Si mambo ya dharau nikinifanyia ya. Wewe ndugu yangu wa damu bwana. Eh? Sio vitu nivinifanyie hivi vitu gani? Yaani wewe unanifanyia vitu hivi?
Mimi nimekutana naye jioni tu alikuwa
Mtoto wewe ndio kunifanyia.
Babako Ima umefua na kuuliza.
Ndio shefu.
Una uhakika?
Ndio. Hiyo kaka, mbona unanifanyia hivyo?
Nyamaza, asubuhi unataka mkate mzima utaki?
Nataka.
Na chai vikombe vitatu asubuhi, sawa?
Ndio.
Nisione machozi. Tena mwisho leo afu ukikaa na mimi mambo ya kulia sitaki.